Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu tunaanza na mada ya kwanza inayohusu watembea kwa miguu.
Ndio. Okay.
Basi hatuna jipya, tutakuwa tunakwenda sasa kwa mada.
Watembea kwa miguu.
Leo ni siku ya watembea kwa miguu.
Okay. Wow, okay, siku ya watembea kwa miguu, watembea kwa miguu.
Yep. Yep.
Sawa. Nataka nifahamu zaidi. Hii ni wiki ya Nenda kwa Usalama bado eh? Bado tuko kwenye wiki ya Nenda kwa Usalama barabarani.
Yes. Na
Nataka nifahamu watembea kwa miguu ni wakina nani zaidi, tuanzie hapo.
asante. Watembea kwa miguu ni wale watu wote wanaotumia barabara kwa kutumia miguu yao, tofauti na baiskeli, vyombo vya moto, magari na pikipiki. Hao ndio tunaita watembea kwa miguu, watu wanaotumia miguu yao kutembea kwa kutumia barabara, kutembea kwa kutumia miguu barabarani. Hao ndio watembea kwa miguu.
Hao ndio watembea kwa miguu.
Yeah.
Sawa, na kama ulivyozungumza kwamba leo ni siku ya watembea kwa miguu.
Yeah.
Watembea kwa miguu
Ninamaanisha kwamba sio siku yao.
sio siku yao leo kuwa hapa mjengoni.
Leo ni siku ya kutoa elimu. Ni kutoa elimu.
Nimekuelewa vizuri.
Yes.
Sio kasema ni siku ya watembea kwa miguu duniani.
Kwa miguu ikawa shida.
Leo ni siku ya kuzungumzia watembea kwa
Ikajenga maana tofauti.
Tunazungumzia wanaotembea kwa miguu.
miguu.
Yeah.
Asilimia kubwa ya watu wanatembea kwa miguu, tunasema wanavuka hizi barabara, eneo za vivuko.
Naam.
Ni sheria gani anapaswa zingatia huyu mtembea kwa miguu awapo katika matumizi ya barabara?
Asante sana. Ninachotaka kuzungumzia kitu kimoja. Nataka nianze labda kuelezea.
Mm.
Mm.
Hizi barabara zilizojengwa na serikali ziko kwa matumizi ya watu wote. Sheria ndio inataka hivyo, lakini kila kitu kina utaratibu wake.
Mm.
Kila kitu kina utaratibu wake. Na pamoja ni kwamba unatakiwa utumie barabara, kuna utaratibu ambao wewe binafsi, na ni sheria inavyodai hivyo. Traffic Act inaeleza wazi kwamba wewe utembeeje, utumieje ile barabara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa matumizi yako au kwa faida yako.
Mm.
Nafikiri umenielewa hapo mtangazaji, namaanisha nini?
Okay.
Mm.
Kwamba labda wewe kama mtembea kwa miguu ufanye nini?
Nimekuelewa sana. Mm.
Je, utatembea barabarani kama gari?
Mm.
Okay.
Yaani katikati ya barabara utembee kama gari kwa sababu sheria inakutaka ufanye hivyo? Hapana.
Sawa sawa.
Tunachotaka sasa utumie barabara hiyo hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafikiri kwa matumizi sahihi kulingana na sheria inavyokuelekeza.
Mm.
Tofauti na gari, huwezi ukachukua gari ukaenda katikati ya soko ukatembea, ukaendesha gari. Ule sio utaratibu. Kuna utaratibu wake. Au huwezi ukaendesha gari yako ukaanza kutembea sehemu wanakotembea watembea kwa miguu.
Mm.
Nafikiri hapo unanipata ninachotaka kukizungumza.
Na ndio.
Nimekuelewa vizuri.
Na
Na nataka nifahamu zaidi ni vitu gani ambavyo mtembea kwa miguu anapaswa vifanye akiwa barabarani na vitu gani ambavyo hapaswi kuvifanya mtembea kwa miguu akiwa barabarani. Nataka nifahamu hapo pia.
asante sana mtangazaji. Na ninachotaka kugusia kitu kimoja tu kuhusu swala la kutembea barabarani. Utembeeje barabarani?
Ndio.
Ile barabara imewekwa na ina taratibu na ina sheria. Iko kwa ajili yako mwananchi au mtembea kwa miguu, lakini ina taratibu zake.
Mm.
Ukiangalia barabara yetu hapa, barabara ina maeneo yake, ina partition, ina zile nani zake zinaonyesha kwamba magari yatatoka kulia, magari yataingia kuja, yatapita kushoto.
Yeah. Ndio.
Lakini pembeni kwa barabara kuna maeneo ambayo yamewekwa special kwa ajili ya wewe mtembea kwa miguu.
Okay.
Na siku zote unapotembea barabarani, hakikisha unaiona gari mbele yako. Huo ni utaratibu, sio utaratibu wa mimi Godwin, hapana.
Na gari inaokuja manake.
Ni utaratibu wa sheria za nchi na zinajieleza, ziko wazi.
Mm.
Na hapo tumekuwa tukibishana sana haswa na baadhi ya watumiaji wa barabara, hususani wale ambao ni watembea kwa miguu.
Ndio. Ndio.
Eneo sahihi ambalo anapaswa atembee mtembea kwa miguu, yani upande gani?
Na
Ninahitaji kufahamu upande sahihi, maanake mwingine anasema kulia, mwingine kushoto, mwingine unatembea tu kwa sababu ya kuhakikisha kwamba unakuwa salama tu.
Mwingine kushoto.
Upande sahihi wa mtembea kwa miguu ni upi?
kwa barabara hizo zinajionyesha ziko wazi. Barabara zinajionyesha ziko wazi. Upande sahihi wako wewe mtembea kwa miguu na umechora huko pembeni, unatakiwa utembee upande wa kulia wa barabara,
Ndio. Upande wa kulia.
Mm.
pembeni.
Kwenye ule mchoro, kwa mfano kwa barabara zetu za lami hizi, kuna mchoro ule mweupe wa mwisho ule uko pembeni, unaona kuna ile nafasi ile kubwa,
Mm. Ndio. Ambao uko pembeni. Ndio.
Okay.
hilo liko kwa ajili yako wewe.
Anayetembea kwa miguu.
Wanasema kujizagamua watoto wa mjini.
Kwa hiyo sharti ni kwamba unapokuwa unatembea ukione chombo cha moto kinavyokuja.
Ndio ukione chombo cha moto mbele yako na sio nyuma yako.
Kwa hiyo na sio chombo cha moto kikufuate nyuma.
Kile ni chombo cha moto, chochote kinaweza kikatokea.
Hapo kuna ubishi sana, na nafikiri wasikilizaji ambao wanasikiliza muda hapa
Na
Mm.
na
watakuwa wamepata elimu
Mm. Wameelewa, ndio.
na
na ni namna gani wanapaswa wazingatie katika masuala mazima haya ya usalama barabarani.
Okay.
na
Lakini kumekuwa na tabia sasa ya sisi watembea kwa miguu hasa kusita kwenye maeneo ya kujivinjari. Naweza nikatumia lugha hiyo, eneo lile la pundamilia lile.
na na na
Unajua sisi pale ndo tunavuka pale.
sawa.
Unaweza ukavuka zako pale.
Mm.
Na
Lakini eneo la Bwami pale kulikuwa
na na
na kivuko cha watembea kwa miguu.
na
Sasa hivi hakuna. Ni namna gani askari nyie kikosi cha usalama barabarani mnazingatia usalama zaidi wa watu pale sasa hivi? Na nikimaanisha kwamba kwa sasa hakuna kivuko, hakuna alama ile haijawekwa bado.
Hakipo kile kivuko
Asante sana. Tunafanya kama ifuatavyo. Kwanza lazima ujue askari tulionao sasa hivi ni wachache. Haya maeneo yaliyowekwa lami yaliyorekebishwa kwa kipindi hiki cha hivi karibuni, bado yanaleta utata.
Ndio.
Kwa kinachofanyika ni kitu kimoja, kwa sababu ya umuhimu wa kila kitu, tunaamini hawa wanaopita hapa maeneo ya sokoni wengi ni watu wazima.
Mm. Mm.
Tunaenda pale panaita Kiganamo kwa ajili ya wale watoto wao wadogo ambao hawajui chochote, lakini tunaamini bado madereva wana ile kichwani kwao kwamba hapa paliwahi kuwa na zebra, na bado zebra sio siku nyingi, ile alama ya zebra itawekwa pale kwa ajili ya kuvuka, na ni mojawapo ya matumizi ya watembea kwa miguu kwamba
Ndio. Ya, wanaotoka shule. Itarudishwa.
Okay.
nikitaka kwenda upande wa pili kwa barabara natakiwa nivuke kwenye zebra,
Aha.
au kwanza labda niangalie kulia, niangalie kushoto, niangalie kulia, afu nivuke, kitu kama hicho,
Kule kushoto. Na ni moja ya vitu ambavyo vinamuongoza mtembea kwa miguu anapokuwa anavuka eneo la pundamilia.
anavuka. Yes, kitu kama hicho.
Okay.
Vile vile mfano ule ule, yeah.
Sawa.